Yamkini wewe ni mwanamke ambaye unapitia changamoto ya kuweza kubeba ujauzito, lakini bahati nzuri ikitokea umebeba ujauzito, hiyo mimba yako inaweza isifike miezi 9 ikawa imeshaharibika. Hili ni jambo ambalo limekuwa likiwasumbua wanawake wengi, lakini wanawake wengi huwa wanaenda mbali zaidi, inafika stage wanaweza kawa wanahisi kwamba wanarogwa. Sasa leo hii nataka nikuelekeze kuhusiana na hatua mbalimbali za ukuaji wa mimba. Kikawaida mimba huwa inatungwa siku ya 14, ambapo siku yako ya hatari unapokutana na mwenza wako kunakuwa kuna probability kubwa sana kuweza kubeba ujauzito. Lakini kwenye mzunguko wako wa hedhi kuanzia siku ya 12, 13, 14, 15 na 16, hizo ni siku ambazo ukiwa unashiriki tendo la ndoa kuna probability kubwa sana wewe kuweza kubeba ujauzito. Sasa nataka nielezee stages za ukuaji wa mimba ili kila mtu aweze kufahamu, kwa kina ni kwa nini kila anapofikisha miezi fulani mimba huwa inaharibika. Katika ukuaji wa mimba una stages tatu. Stage ya kwanza tunaita first trimester, second trimester na third trimester, yani trimester ya kwanza, ya pili na ya tatu. First trimester au trimester ya kwanza huwa inachukua mwezi wa kwanza hadi miezi 3. Lakini second trimester au trimester ya pili huwa inachukua mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 6. Na third trimester huwa inachukua mwezi wa 7 hadi mwezi wa 9. Sasa kikawaida ndani ya wiki 8 za mwanzo mimba ndipo ambapo huwa inatungwa. Ikishatungwa viungo vya mtoto ambavyo vinakuwa vinaanza kujengeka huwa vinajengeka ndani ya wiki 8. Kuanzia wiki ya 9 na kuendelea kuna kitu tunaita maturation, yani ukuaji wa vile viungo ambavyo vinakuwa vinaendelea kukua. Lakini kuanzia wiki ya 9 na kuendelea, hapa mwanamke ukiwa makini una uwezo mkubwa sana wa kuweza kupata mtoto ambaye anaweza akazaliwa akiwa na afya nzuri, kama kuna baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa kuvizingatia na nitakushauri. Lakini mimba nyingi huwa zinaharibika, mtu unakuta hafiki hata wiki 8, hafiki hata miezi 2 au miezi 3, mimba inakuwa imeharibika. Katika hizi wiki 8 za mwanzoni, kitaalamu tunasema kwamba mwanamke huwa anatakiwa aweze kuwa vizuri sana kiafya, lakini pia kisaikolojia inatakiwa awe vizuri. Kama uko kwenye mahusiano na mwanaume amekupa ujauzito, lakini katika hicho kipindi unapitia makwazo au unapitia mazingira ambayo yanakupelekea kuwa na stress au msongo wa mawazo, unakuwa katika hatari ya kuweza kupata changamoto ya miscarriage au mimba kuharibika. Sasa tunapokuwa tunakuja katika upande wa kuweza kujua ni namna gani ya kuweza kuhimili hichi kipindi ambacho unakuwa unakipitia, ambacho wanawake wengi huwa inawapelekea kuharibikiwa kwa zile mimba, kuna mambo ya msingi ambayo unatakiwa kuyazingatia. Unapokuwa umeshabeba ujauzito, kuna baadhi ya vyakula ambavyo unatakiwa kuvitumia. Ndio maana ukishaanza kliniki huwa unapewa folic acid au vitamini B9 kwa ajili ya kuweza kuimarisha via vyako vya uzazi ili viweze kuwa imara, ili viweze kusupport ile mimba inavyokuwa inakuwa iweze kupata virutubisho vya msingi. Kikawaida mifupa ya mwanadamu huwa inatengenezwa na madini ya calcium. Lakini pia mifupa ya mwanadamu huwa inatengenezwa na madini ya zinki, madini ya selenium, madini ya magnesium. Huwa ni miongoni mwa viambata ambavyo vinatengeneza haya madini. Kipindi mimba inapokuwa inaanza kukua, wiki 8 za mwanzoni ndio kipindi ambacho structure ya mtoto huwa inatengenezwa. Na kipindi hicho ndio kipindi ambacho mama unatakiwa uwe unapata supplement za kutosha ambazo zinakuwa zinasaidia kuongeza madini ya zinki, lakini pia madini ya calcium na madini ya selenium na magnesium. Unapokuwa unapewa vitamini B9 huwa inasaidia kwenda kuongeza swala zima la inasaidia katika swala zima la kwenda kuongeza hivyo vitu ambavyo nimevitaja, kusudi huyu mama asiweze kuathirika na kufanya ashindwe kubeba ujauzito ambao utakuwa una afya. Sasa cha kufanya, inawezekana ni mwanamke ambaye unapitia changamoto ya kuharibikiwa kwa mimba, lakini katika kipindi cha wiki 8 za mwanzoni ni kipindi ambacho huwa unapitia makwazo kutoka kwa mwenza wako, lakini pia unapitia makwazo kutoka sehemu mbalimbali. Aidha yakawa ni mambo ya kikazi, lakini pia yanaweza kuwa ni mambo ya kimaisha. Cha kufanya, hebu jaribu kuchukulia vile ile hali kama ni masuala ya kikazi, jaribu kuleta katika, yani yachukulie katika hali ya kawaida kusudi yasikufanye uwe na msongo wa mawazo, mwisho wa siku yakakupelekea kupata changamoto ya miscarriage. Lakini hatua ya tatu, trimester ya pili na trimester ya tatu, pale ni kipindi ambacho kama ni jinsia ya mtoto inakuwa imeshatengenezwa, lakini viungo pia vinakuwa vinaanza kukua. Kwa hiyo wewe ambaye unakuwa unafanya abortion katika stage, unafanya abortion katika mimba ikishaanza kukua, huwa unakuwa katika hatari Ya kuweza kupata changamoto, aidha ya kupata changamoto wewe mwenyewe, wewe mama, lakini pia unaweza ukapita changamoto ya kupoteza damu nyingi ambayo inaweza kukupelekea ukapata changamoto mbalimbali za kiafya, lakini pia katika mfumo wako wa uzazi. Wewe ni mwanamke inawezekana, lakini pia unapitia changamoto katika hizo wiki ngapi ambazo nimezitaja, unapitia changamoto kubwa sana. Ukishabeba ujauzito mimba inatoka, lakini pia mimba unawezekana pia ukawa unapambana kutafuta mimba na haupati. Cha kufanya, chukua namba yangu kwenye bio nipigie simu, nitakushauri cha kufanya ili uweze kuepukana. Lakini kuna baadhi ya wanawake wanapitia changamoto ya kutokujua siku zao za mzunguko wa hedhi. Ukitaka kufahamu hicho kitu nipigie simu, nitakushauri. Kwa muda mrefu tumekuwa tukiwasaidia wanawake wanaopitia changamoto za uzazi na kuwafanya waweze kurejea katika hali zao na kuweza kuitwa mama. Nina tumaini kubwa sana au nina furaha sana kuona mama au mwanamke ambaye amekuwa akisumbuka kwa muda mrefu anafanikiwa kubeba ujauzito, lakini pia anafanikiwa kuitwa mama. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Endelea kufuatilia video zangu zingine ambazo naendelea kuziposti. Usisahau kushare, kulike na kucomment. Karibu sana.